Aya, muda wa banda, tuingieni bandani.
Wewe Au bado sijaongea kibabe?
Au bado sijaongea kibabe? Wapi hapo? Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video. Wewe
Kwenye banda pindi ndo linaanza, steering mtu imara, funga mkanda.
Banda la video.
Pindi ndo linaanza, steering mtu imara, funga mkanda.
twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one.
Wewe banda la video. Yeah.
Vitu kama hivi uweze kupata Afrika Mashariki na Kati, utaviona kwangu hapa.
Yo, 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 what up? This is Diamond Platnumz and you're watching Wasafi TV na hii ni banda la video na mtu imara Mwamba Kachilo on this one. You already know. Danger.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Nauliza tuwalete tusiwalete? Nauliza ni kama kawa au kawaida? Nakubali. Oi, mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one, ubavu wa chuma na nondo. Tumekutana Jumatano fulani hivi ambayo ni imara kabisa. Tumshukuru Mungu ametupa pumzi, tuna hema, tunaona, tunatembea. Hilo ni jambo kubwa sana. Lakini tumekutana hapa kuangalia video ya kwake Walter Chilambo. Amemshirikisha Juma Jux Kinyamwezi kabisa. Hii inaitwa Success. Niamini mimi jioni ya leo. E bana, sasa hii video bana, director ambaye amehusika humu ndani kwanza kabisa ni surprise. Surprise kwa sababu gani? Hii ndio video ambayo imeshutiwa na madirector hawa wawili. Director wa kwanza anaitwa Ike, wa kwanza huyo. Alafu director wa pili anaitwa Sniper. Wewe uogopi hiyo? Nakuuliza tu, wewe uogopi? Banda lishaogopa huko. Ngoja tuangalie hii video alafu tutakuja kujua mambo mengine kwa ndani zaidi. E bwana gang, mambo vipi?
Fox made it.
Kuna muda machozi hayaniishi, huzuni haikatiki, hata ninapojaribu kutembea naona sifiki. Maumivu na changamoto havikwepeki, imani yangu najua wakati wangu upo. Kama walipata wengine, nami nitapata pengine. Sikati tamaa, napambana.
Banda la video.
Nasema tuwalete tusiwalete? E bana, nafikiri tumeshaona tayari video husika ya Walter Chilambo amemshirikisha Juma Jux humo ndani. Hii ngoma inaitwa Success. Hatari kabisa, Kinyamwezi. Sasa hii video bana, inabidi tuondoke right now twende location ilipofanyika hii video. Hii video imefanyika sehemu tofauti tofauti, imefanyikia Kigamboni, imefanyikia, yani kwa kifupi haijatoka nje ya Dar. Yani ni Dar es Salaam hii. Haijaenda sijui wapi wapi wapi, hapa hapa. Sasa allow me to take you to the location, afu and then tukirudi hapa tutaendelea kupiga story mbili tatu bwana. Mimi na wewe bwana, sisi watu ambao tunafahamiana muda mrefu tunapiga story, acha tupige story bwana.
Twende kaka. Dereva twende. Twende. Twende Juma.
Kuna muda machozi hayaniishi, huzuni haikatiki, hata ninapo.
Tuendelee.
Hiyo taa iweke vizuri, mulikie usoni. Shusha kioo Jux.
Vipi babu mwanangu? Vitu vya kawaida babu. Hapo nyama hamna. Haizeki.
Wewe unaangalia kamera.
Sawa sawa.
Bro, wote inama.
Inama kidogo.
Napakia kitu fresh yani.
Nataka ungalishe huku sehemu yote.
Unyama yani yote babu inang'aa hii yote. Wewe hapo.
Bado baba bado.
Banda la video.
Sana hizo ndo location husika kwenye hii video ya kwake Walter Chilambo, amemshirikisha pia Juma Jux. Humu ndani watu wamejiuliza sana, oh Jux hizi nguo alizovaa na nini na nini na nini na nini, tutafika huko. Kwa hiyo tulieni. E bwana gang, mambo vipi?
Banda la video.
E bana, changamoto ni moja kati ya vitu ambavyo havikosekani kwenye music video, kazi yote ya sanaa. Na kwenye hii video trust me, changamoto zilikuwepo. Na moja kati ya changamoto ambazo zilikuwa ni noma sana, msanii Juma Jux kuwepo location, alafu inatakiwa aendeshe punda. Inatakiwa Juma Jux akamue maziwa ng'ombe. Sasa jamani, cha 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 cha. Juma Jux African boy kazoea tu kwamba nsisiki, akamwambia Jux utakamua ng'ombe. Jux akasema oh sijui African boy. Jux ng'ombe yule pale kamua baba. Na ametenda, nafikiri amefanya vizuri, ametendea haki, lakini tutafika bado mbele, kuna critics. Alafu mbona mimi nataka niongeze sana mambo. Kwa hiyo sasa changamoto ilikuwa ni hiyo bwana, pale wakati ambapo Jux inabidi akamue ng'ombe, Jux ambapo inatakiwa amuendeshe yule punda. Punda mwenzako amemuingiza Jux kichaka, kaumia Jux huko. Unajua shukrani ya punda inakuwa nini? Sasa Jux wewe nani usipigwe mateke? Ndo kazi lakini hizo, sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo unapotaka kupata kitu kizuri sana au unataka upate uhalisia zaidi, lazima na wewe ujitoe, na kwenye kujitoa lazima uweke maisha yako katika riski fulani hivi, kwa sababu ile ni kazi yako ya sanaa. Ile ndo kazi ambayo inafanya Jux anakula, Walter Chilambo anakula, director anakula pia. Kwa hiyo hii ni kazi ya sanaa. Sanaa inalipa, sanaa ina do what?
Kwenye gari hiyo.
Chukue. Da mwanangu libaki kidogo na mimi nivue viatu. Anaenda wapi huko?
Ha.
Punda vipi? Kaingia kwenye senyenge. Shuka shuka baba.
Hata nikipanda mlima
Kaka sija kanikata kaka. Hajaumia punda huyo. Wewe sniper umemshikilia huku nyuma. Kuna senyenge hapo.
Nitapambana vita mimi shujaa, lazima nishinde. Baraka
Sasa bana angani kwenda huko.
Ashakuwa dereva anaendesha semi mimi.
Kuna miba. Miba au
Hapo yuko poa eh? Kupitia mbele yake fresh.
Pita huko.
Wanakuwa na nguvu mzee.
Ishike kwanza.
Bwana hii vipi? Legeza.
Haya, twende.
Sijazaliwa ili nishindwe, hata nikipanda mlima lazima
Vuta kwa nguvu, vuta kwa nguvu. Vuta kwa nguvu.
La video.
Ehe, nafikiri umejionea mwenyewe kwa ujumla, yani hizo changamoto kwa ujumla. Noma sana. Kazi sanaa yoyote haiwezi kukosa changamoto kama hizi, kwa sababu unakuta mnashoot video siku fulani kama Jumatatu, lakini humu ndani wahusika inatakiwa, inawezekana akawa labda 30 mpaka 40. Katika hao 40 wote kila mtu ana depend on each other. Yani huyu anamtegemea huyu, huyu anamtegemea huyu. Mtu wa lights hawezi kutisha mpaka wa kamera awepo, na mtu wa makeup hawezi kutisha mpaka huyu awepo, na mtu wa set hawezi kutisha mpaka huyu. Kwa hiyo ni chain. Ni nini gang? Chain fulani hivi. Kwa hiyo kwenye kazi yote ya sanaa lazima kutegemeana kuwepo. Sasa right now we gotta go, tunaondoka, tunaenda sehemu moja inaitwa surprise guest. Na surprise guest wa leo anaweza kawa anatokea kwenye hii video au hatokei kwenye hii video, ili mradi tu anakopo anajua issue ambayo tunaizungumzia au ambayo tunaiangalia kwa muda huu. Lakini right now nasema right what gang? Right now. Nakubali. E bana, sasa na surprise guest wetu wa leo ni Director Sniper. Huyo ni wa kwanza. Makofi kwake Director Sniper. Na mwingine nakubali. Niambie mzee wangu. Uko poa kweli wewe Sniper? Umekuja kisnipe snipe. Babu, kwanza kabla ya yote hii video hii imekuwaje tena kama madirector wawili kabla ya yote?
Hii video ni madirector wawili kwa sababu Ike nafanya naye kazi. Ni mdogo wangu, tuko pamoja tunafanya kazi. So tulishirikiana katika kuiandaa hiyo video pamoja, kwa hiyo nikaona kwamba sio mbaya katika pia wote twende mjini na yeye ahusike pale.
Hebu ngoja tumuite huyu Aiki hapa. Twende Aiki, Aiki. Aiki huyo. Ah, wewe kwani vita jamani leo? Bwana karibu kana mzazi wako hapa bwana. Bwana inakuwaje mzee wangu?
Shwari.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Nakubali. Kwa hiyo wewe ndio ulimwambia huyu jamaa kwamba bana hii inabidi tu direct wote wawili video na tuweke majina pale.
Yeah.
Aha. Kwa nini ukusubiria kwamba kusema bwana next time mimi nitapiga project acha tu nitaruka mimi kama mimi Aiki afu kwa nini haikuwa hivi?
Unajua katika project kama hii, hii ni project kubwa, sawa? Na isitoshe ndugu yangu hapa, brother yangu ni Sniper, ni mtu ambaye tayari alishaanza kufanya hizi project muda mrefu. Lakini kuna kipindi hapa alikuwa anafanya project lakini jina lake lilikuwa halionekani. Kuna project nyingi sana amehusika lakini jina lake halionekani. Sasa mimi nikaangalia kwa jicho la pili nikasema no, this time ndugu yangu Sniper twende wote. Acha logo zetu wote mbili sky, kama kupata kazi tupate wote hivyo.
Okay. Kwa hiyo mtu wa kwanza hapa ambaye alivutiwa waya na Walter Chilambo ni nani?
Mimi hapa.
Wewe hapo.
Yeah.
Wewe ndio ukamwambia bwana Sniper hem tushinde hapa.
Yeah.
Aha. E bwana gang, mambo vipi? Sawa bana, kama kawaida tuko hapa na madirector wawili ambao wanahusika kwenye hii video ya kwake Walter Chilambo, amemshirikisha Jux, inaitwa Success. Lakini kabla hatujapoteza sana muda, right now we gotta go, tunaondoka, tunaenda sehemu moja inaitwa Critics. Acha tukaiangalie hii video, makosa madogo madogo yalijitokeza na makubwa pia, kwa sababu tuko na wenye dhamana hapa. Tunaigeuza, tunainyangua, tunaiweka, tunaigeuza, tunaiweka vizuri. Tunaangalia hapa kwa nini video hizo zina makosa madogo madogo na yanatuzalilisha kiasi hichi na madirector wapo. Hapa inaitwa Kriwati Gang.
Mwamba, hebu rudisha nyuma kidogo hapo.
Ndio. Wapi hapo?
Rudisha nyuma hapo mpaka kwenye sekunde ya 8.
Sekunde?
Sekunde ya 8.
Muda wa takwimu.
Sana. Sasa Mwamba, mimi hapo naona nimepigwa.
Kwa nini?
Tena sana kwa sababu madirekta ni wawili, lakini ukiitazama hiyo mimba. I say. Madirekta wawili, lakini pia ukiangalia huyo dada huyo, unajua tumekuja kugundua hana kazi kwa sababu hata mimba yake pia haijatufurahisha. Sababu uhusika wake pia yani haueleweki. Sijui ni mke wake Juski, sijui. Kwa kweli mimi hapo sielewi aisee Mwamba. Hebu tusaidie madirekta watusaidie kwenye hilo.
Sasa sawa. Kama madirekta tusaidie sawa, nikajua mimi siwezi kukusaidia. Ehe, mzee wangu, ule ujauzito vipi ule?
Mlikuwa nje ya muda sana pale au mlikosa mtaalamu wa kutengeneza mimba? Kwa sababu yani ile kiukweli yani ni kama maigizo yani ambayo hata ya jukwaani yenyewe wanajitahidi mzee wangu. Na nyinyi mlikuwa wawili pia location. Na kwa kuongezea pia ukiangalia hapa nyuma hapa mwishoni kabisa mwa hii video hii, babu, watu waliowekwa hapo hivyo vyeo ni vingi sana hapa mwanangu. Yaani kwamba sijui huyu wa hichi, huyu anadili na hichi, huyu anadili na hichi. Mtu wa seti hapo nimeona. Mbona sasa hapo tunakuwa kama tumepigwa hapo. Unaona hapa vyeo hivi. Umeona hapo DOP, kulikuwa kumbe kuna producer hapa, unaona yule pale producers, kuna Fox Medit, Shaska. Walikuwa wanafanya nini hao maproducer hao, sijui akina nani, DOP ndio huyu sniper, location manager, sergeant, BTS, Kupuro, sijui nani. Yaani kwa nini timu kubwa hivi afu mmeshindwa kushauriana kitu kidogo tu cha ujauzito kama hichi? Ambaye huyu kijana ambaye hajawahi hata kupata ujauzito ameona. Hiyo mimba bana. Hebu tuwasikilize wazee wetu.
Hiyo mimba bwana, ni kweli.
Mkitudanganya tunaondoka tunawaachia banda ile. Ehe.
Kabisa, hivyo hivyo.
Ni kweli makosa yametokea. Makosa yametokea kwa designer. Wakati mimi naandaa hii seti hapa kushuti, huyu dada alikuwa anafungwa kule, anatengenezwa kwa ajili ya kuja kushuti hapo hiyo scene. Sawa. Wakati alipoletwa dada kuja kushuti hiyo scene, sawa? Kiukweli tulikuwa tunakimbizana na muda. Mimi nikamwambia designer kwamba mimba ya dada sijaielewa. Ushaelewa? Nikapokea kauli moja kutoka kwa msanii pamoja na mzee aliyokuwa anasimamia location, akasema kwamba tuko nje ya muda, tufanye haraka. Nikasema lakini hili swala muhimu ili enda kuonekana. Akasema hilo bwana haliwezi likajajika sana, hebu iokote tuondoke.
Walter naniliwe Chilambo. Chilambo wewe ndio unauthubutu kiasi hicho ndugu yangu mtumishi.
Kwa hiyo mimi niliongelea kabla sijaliokota hilo jambo hilo, lakini nikalazimishwa niliokote, ikabidi niliokote kulingana na kwamba dhamana ya muda ilikuwa iko chini sana, nikaliokota. Kwa hiyo naomba kuomba radhi kwa ajili ya designer aliyemdesign dada, lakini hilo swala lilionekana tangu location, sio kwamba lilichukuliwa kimakosa.
Banda la video.
Mtu imara.
Oi.
Hebu pause hapo. Unajua kuna vitu havijakaa sawa.
Wapi wapi nielekeze wapi?
Mwanzoni wa video. Hapo ngoja nisimame hapo.
Dakika ya ngapi, sekunde ya ngapi?
Unaona hapo Jux anapoingia hapo? Au jamaa wawili hao wamesimama hapo mlangoni hapo. Hao majamaa kuna uhalisia umekosekana hapo.
Hawa.
Hao majamaa hao wanapoingia hivyo Jux hao wawili hao unaona? Wameingia hapa Jux wamemzuia asiingie. Inakuja kuonesha mbeleni kidogo kwamba Jux kafanikiwa. Alafu pale penyewe yuko Walter Chilambo anaposha magari wanakuja kuonekana hawa hawa wahusika. Hawa alafu Jux alipoingia pale alikuwa kama hajuani nao. Je, walikosekana watu wengine kuwekwa wacheze hiyo sini au walikuwepo hawa hawa? Kuna uhalisia umekosekana hapo.
Director ameniangalia?
Unaona hao jamaa wawili hao? Hapo angalia pale penyewe kwenye gari zile.
Wameshajua tayari kosa lao.
Hasira mtu imara.
Ah, usijali, watakimbia, hawatakuja tena siku nyingine. Wazee wetu, karibuni.
Kwa hilo mimi sidhani kama ni kosa. Hicho ni kitu ambacho tulikikusudia kabisa kiwepo katika sini. Kwa sababu mfumo ambao tumeshuti sio mfumo ambayo ni ya story ambayo inaenda mwanzo na ina mwisho. Sawa eh? Kwa hiyo ukiangalia vizuri hawa jamaa hapa tangu mwanzo wamemzuia Jux hapo kuingia, alafu baada ya hapo wakawa wanapigana tu wenyewe. Ushanielewa eh? Alafu kule tena kwa Walter wakawa tena wanamuonea Walter. Maana yake ni nini? Kwamba hao jamaa wenyewe tu wenyewe, yani wenyewe kwa yani wenyewe tu hawapendani. Ushanielewa eh? So mtu ambaye huwezi kupendana na mwenzio, mtu ambaye kila muda unawaza tu ugomvi, hata katika maisha kufanikiwa ni ngumu.
Tofauti na swali mtu imara, tofauti na swali.
Nisikilize, naenda kukujibu swali lako. Umeona eh? Kwa hiyo tulichotaka tukionyeshe hapo ni tabia ya watu hao ambao wana hiyo tabia. So baada ya hapo Jux akafanikiwa kwenda mjini, akafanikiwa. Maana yake nao watu pia wakatoka huko kijijini wakaenda mjini, lakini wao hawakupata mafanikio, wakaishia kuosha magari. So point yangu ndio ilikuwa pale. Ndio maana hata Jux alivyofika pale aliwakataa kwa sababu anawafahamu.
Ameeleweka? Si ndio? Eh? Sawa.
Banda la video.
Mwamba, kuna sehemu sielewi hapo mwishoni mwishoni amevaa nguo nyeupe na nyeusi.
Kwa hiyo miwani kweli umeona vizuri?
Ndio nimeona. Kuna sehemu hapo amevaa vitambaa vyekundu na t-shirt nyeupe na suruali nyeusi. Wameiga faza yangu Asake.
Sijapenda. Hata hapo kwenye kutembea hapo kwenye Fireboy wakati anaingia kwenye ile video ya bandana ilikuwa idea hiyo. Kwa umezingua sana.
Da, sasa eti kwani kuiba kidogo hiyo sina usio tu wazee wangu hiyo. Ah, yani kuiba yani bora ingekuwa labda umeibia bongo hapa hapa.
Yani
Lakini yani kama umechukua Nigeria hapo sio mbaya. Mimi sidhani kama kuna ubaya.
Sio mbaya.
Hamna, kwa nini uibe?
Subiri nielekeze kitu kimoja.
Waelekeze hao watoto wadogo.
Katika sanaa siku zote. Katika sanaa kuna kauli moja ambayo inasema kwamba kuiga kitu kizuri sio dhambi. Iga lakini ukifanye perfect kuliko ukaiga alafu ukakifanya kikaonekana kibaya kuliko kile.
Naomba aiki nikunili katika kuiga ama katika kukopi kutoka kwenye video ya mtu mwingine. Hakuna kilichoigwa kutoka kwenye video ya Saki humo ndani. Hakuna bro. Mimi nakukatalia kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Video hamna.
Kwenye video hiyo ambayo unaisemea, hii video ina watu wawili.
Ile loki badawa mdani zoki.
Sawa. Hii video ina watu wawili. Sawa. Na movement walizokuwa wanazifanya hazipo kwenye video hiyo unayosema. Hii video unayosema ina movement ya mtu mmoja ameonekana anatembea na wapita watu. Hii video ina movement ya watu wawili.
Sasa nimeongeza kidogo.
Hiyo umeongeza, lakini mavazi hadi location is not the same.
Mavazi hawajavaa hivyo bwana.
Blaza.
Eh bwana gang mambo vipi?
Hawajavaa. Hao wamevaa suti bwana.
Banda la video.
Mpaka
Sniper umemuelewa?
anasema kwamba hajamlipa, kwamba hajamlipa au?
Mimi tena sasa sniper hapo. Mimi
Mimi sijamuelewi, wewe anaongea lugha nyingine ujue.
wewe mabubu bado hujawawezaga eh?
Wewe unamuelewa? Basi sawa, nielekeze mwanangu.
Mimi na gari.
Anayeendesha huyo. Kwamba katoa wapi hela za kununua gari? Sawa, nimekuelewa.
Umemuelewa? Ehe.
Nikujibu sana, kujibu kwa vitendo.
Amesemaje? Hebu tuelekeze na sisi ambao hatujaelewa.
Anasema kwamba jamaa alikuwa maisha magumu, kulima tu na nini, gari katoa wapi hela, katoa wapi kanunua gari.
Ndio pointi yake. Ehe.
Kwa bwana nikujibu kwa vitendo au nisemeje?
Wewe ongea, sisi tu no.
Unamtafsiria.
Sawa, hebu mpe basi sawa, hebu
Sawa. Issue ni kwamba
mjibu huyu at least na yeye kwa ile.
story nyingi sana ambazo zimefanyika humu ni story ambazo zilikuwa
Bubu sasa, msikize, ngoja ongee tu. Ngoja msikilize hivyo hivyo vitendo tu, msikize. Ehe.
story nyingi zilizofanyika humu ndani zilikuwa hazifiki mwisho. Ni kwamba tunashuti mfumo tofauti wa story ambao unaitwa ni story ambazo hazina cut, yani hazina muendelezo mpaka mwisho. Ndio maana hatujaonyesha ni Jux alifanikiwa saa ngapi. Lakini tumeona kwamba Jux ofisi aliyopo ni ya yule mzee ambaye alikuwa anafanyia kazi kule kijijini. That's why ukiangalia video mpaka mwisho kuna sehemu Jux baada ya Walter kutoka ofisini, Jux anampigia mzee simu, wanaongea, wanacheka. Alikuwa anamfahamisha kuhusu Walter baada ya Walter kwenda kuomba kazi pale. Jux alikuwa anamuelewesha mzee kwamba kuna kijana mpya tumempata na hisi atatufaa kwenye kazi yetu hivi na hivi, na mzee akamwambia sawa, hamna shida na kuamini. Kama umefuatilia mpaka mwisho wa video. Kuna wakati baada ya Walter kutoka ofisini, mzee Walter na Jux kampigia mzee simu, wakawa wanaongea. Kwa hiyo hatukuonyesha ni Jux alifanikiwa lini ama ni lini alitolewa pale akapelekwa sehemu nyingine. Story nyingi sana ukiziangalia hapo. Na hata ile siku baada ya Walter kutoka ofisini hatujaonyesha Walter akiwa anafanya kazi ofisini, ila tumeonyesha Walter baada ya kukubaliwa na yeye alikuja akafanikiwa mpaka anaenda ananunua gari yake. Kwa hiyo story nyingi sana zilikuwa hazionyeshwi mwisho, na ni mfumo ambao ni wa kisasa zaidi katika filamu unatumika sasa hivi.
Okay. Angalia bubu anavutia huruma kwa rafiki yangu.
Sasa hebu muelekezeni sasa.
Msikize huyo, msikize bubu, sikiza.
Sasa mimi nitaongea lugha gani bubu?
Nini tena jamani? Ni mizigo yao, ni mizigo yenu hii. Mizigo yenu hii.
Bubu, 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 bubu.
Lami unaishi.
Kwa yule mzee mwenye ng'ombe ndio mwenye
Hebu elekezana nao hebu.
Kwa sniper yule mzee mwenye ng'ombe. Au sijaelewa. Lakini mlizungumzia yule mzee mwenye ng'ombe.
Oh mwanangu, naelekeza muda mwingi unakata.
Eh bwana gang mambo vipi?
Nikata mwanangu muda mwingi natumia nguvu kuelekeza. Hapo anasema asikii kweli.
Nikaona huyu bwana hapa naye inabidi sasa kwamba unataka kumwambiaje pale? Ulikuwa unaona bwana ni kazi rahisi kuelewa afu haelewi.
Pale namwambiaje, yani yale magari mwenye zile hela yule mzee wa kule shamba.
Hey. Eh bwana, gang mambo vipi? Jamani mwingi gigi ya lene. Nina swali moja tu, walete tu si walete. Kama kawa kakaida. Basi sawa, bana, mimi nafikiri hapo acha iwe ndo kingoni kwenye swala zima la critics au vipi wazee wangu? Nafikiri imekuwa ni siku poa sana, siku njema. Huyo hapa Ike, huyo hapa Sniper, kinyamwezi kabisa. Moja kati ya video ambayo ina madirector wawili afu pia yani na nili zao zimepoa pale, yani logo zao pale pap pap, Sniper huyo hapa, Ike huyo hapa, kinyamwezi kabisa. Mimi nafikiri as time goes on tunaweza tukakuta video ina madirector hata watano wameandikwa pale kap kap kap. Sasa hiyo siwe filamu tu. Kama ndio hivyo tena jamani. Hatari. Mimi nafikiri ni washukuru wanangu ambao wamesema bana Mwamba Kachil, poa bana. Wewe uwaga unapendaga yani uwe hapa nini oh fulani ili hapa baba. J4 Baba Shop yupo pale Sinza madukani fulani hivi kinyamwezi kabisa. Pita nawe pale ukapigiwa zile manicure, pedicure, nini cure, yani cures zote zinapatikana pale kwa mwanangu J4. Haya sasa unaona swala zima sasa jamani. Ndula hizi hapa nimevalishwa jamani, mwenzenu msinichukulie oya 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 kipya oya, mnaona nyinyi jamani? Hatari. Eh bana huyu mwanangu anaitwa Warehouse, yupo pale mitaa fulani hivi ya Sinza Mori, Sheli pale Big Bone, unanyosha moja kwa moja fulani hivi before cheupe kabla sasa hapa hivi ndio yupo mwanangu huyu, ameniambia Mwamba poa, pata nuru, nimepata na ili hapa pia. Kwanza wananionaje? Watu wananichukulia oya oya. Wananchi, are we together? Tuko tumepoa na tuna nuru kila kitu hizi hapa. Kama utakuwa umependa koti, umependa jeans, umependa chini, mcheki mwanangu anaitwa Warehouse. Kaka kawaida, yani kinyamwezi sana. Itoshe kusema ni kushukuru sana Sniper, ni kushukuru sana Ike, pia Juma Jux, Walter Chilambo na timu nzima ambayo imehusika. Mimi pamoja na timu yangu tunakushukuru sana wewe ambaye umetupa time yako, lakini kipindi hichi na vingine ambavyo vimeshapita unaweza ukaingia katika mtandao mmoja unaitwa YouTube pale. Utakutana nazo show kama hizi na nyinginezo pia nyingine. Lakini nikupe wewe heshima yako. Kwa sababu bwana unajua sio jambo dogo hiyo sebule yenu hiyo bwana kubwa bwana, alafu ndio mkasema mmekaa hivi mnaangalia banda la video mmetuheshimu bwana. Wamefanyaje hawa? Wazee wamefanyaje hawa? Bwana unajua kuna watu mgongano, oh sijui nataka hiyo, oh sijui nini, mwisho wa siku wanaangalia banda, hao wamefanyaje hawa? Hakika mimi nikwambia unajua bwana kuna vitu vingi program kibao, lakini wanaangalia banda sasa hivi wamefanyaje hawa? Kwani sisi hatujiheshimu jamani? Basi jamani wote tujifanyaje sasa hapa? Basi na nyinyi jiheshimuni bwana. Mimi naondoka bwana.
Aya, muda wa banda. Tuingieni bandani. Wewe!
Au bado sijaongea kibabe? Au bado sijaongea kibabe?
Wapi hapo? Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video. Wewe
Kwenye banda pindi ndo linaanza, steering mtu imara, funga mkanda.
Banda la video.
Pindi ndo tunaanza, steering mtu imara, funga mkanda.
Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one.
Wewe banda la video. Yeah.
Vitu kama hivi uweze kupata Afrika Mashariki na Kati, utaviona kwangu hapa.
Yo, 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 what up? This is Diamond Platnumz and you're watching Wasafi TV na hii ni banda la video na mtu imara Mwamba Kachilo on this one. You already know. Danger.
Banda la video.